Wadau wa maendeleo ya jamii na utunzaji wa mazingira kutoka katika mikoa miwili ya Arusha na Manyara wamekutana mkoani Arusha ili kujadili andiko la mradi wa uhifadhi wa maisha unaoziwezesha jamii kunufaika na rasilimali zilizopo katika maeneo yao. Mradi huo ambao unatekelezwa kupitia shirika la Ujamaa Community Resource Team UCRT unataraji kuvifikia vijiji 42 katika mikoa miwili nchini na unatazamiwa kwamba utaibua fursa ya maendeleo kwa jamii hizo.
Mradi huu utatarajia kulenga jamii za kifugaji na wakusanya matunda katika wilaya sita ndani ya mikoa miwili, Manyara na Arusha. Tutatarajia kufanya mipango ya matumizi bora ya ardhi, kuwezesha vikundi vya vijana na akina mama na kuweza pia kuwajengea jamii uwezo ili waweze kusimamia rasilimali asili zinazopatikana maeneo yao.
Kupitia kusanyiko hilo, ujumbe mahususi umetolewa ukihimiza kutafutwa kwa suluhu za changamoto zinazozikabili jamii za wafugaji pamoja na zile za waokota matunda, sambamba na kuepuka vitendo vyote vya uharibifu wa mazingira.
Na mnaenda kupata maoni mengi sana mazuri, kwa sababu ni mchanganyiko ambao unajitosheleza kutoa maoni. Kwa hiyo niwapongeze, mmechagua mchanganyiko ambao ni mzuri, ambao utaenda kuwa na tija kwenye andiko lenu. Ndugu zangu, mimi niseme tu tushiriki vizuri, kwa sababu hili jambo linatuhusu. Hili jambo ni letu sisi wenyewe. Kuna sehemu tumeteleza tukalikorofisha sisi wenyewe. Kwa hiyo nategemea kutakuwa na ushiriki mkubwa ambao baadaye utakuwa na tija. Lakini nitoe pia wito kwa wenzetu wa UCRT, hiki mlichokianzisha mkiendeleze. Mkifanikiwa kupata hizo funds, mkiendelea kutekeleza project yenu mara kwa mara, mwaite hawa watu ili kutoa feedback ya utekelezaji wa shughuli zenu, kwa sababu mara nyingi sio kwa nyie, lakini nime experience NGO nyingi zikipata funds, hapo ndo inakuwa mwisho sasa wa kukutana na wadau. Lakini naamini kwa jinsi mlivyoanza nyie, mtaendeleza hili mliolianzisha kwa kuwaitisha hawa wadau na kuambia jamani, ile jambo letu tuliloanza kwa pamoja sasa hivi tumeweza kulifanikiwa kwa namna hii na hii na hii. Lakini pia mtawashirikisha hawa wadau wakati wa utekelezaji wa mradi wenu.
Tusipoangalia wananchi wananufaika, lakini tusipoangalia vijiji ambavyo vimepata viongozi wabovu vinaweza vikasababisha hivi miradi kufa. Kwa mfano, mimi nimetoka bonde la Eyasi, nimetoka kijiji cha Ndamaga. Kijiji cha Ndamaga kile kijiji kimepimwa mwaka 2014 na kupewa hati mwaka 2015. Lakini cha ajabu, ule mpango wa matumizi bora wa ardhi leo umekufa. Maeneo yale ya msitu yamevamiwa, yanalimwa na watu wenye uwezo. Lakini kwa sababu mimi ni mtu anayependa mazingira na nini, nimejaribu kulalamika. Huwezi kuamini, niliwahi kuwekwa chini ya ulinzi kwa kosa la kuambiwa eti unashawishi wananchi vibaya, wakati naelimisha watu kuhusu haki zao ambazo tayari tulishapitisha kwenye mikutano ya kisheria. Mpaka sasa hivi haya maeneo yanalimwa. Sasa angalizo langu ni nini? Kwamba maafisa tawala wa mikoa wako hapa, si ndio? Maafisa ardhi wako hapa. Waangalie fedha zinazotumika kwenye hii miradi ni fedha nyingi sana. Fedha ni nyingi sana. Na hii mipango ya kupima vijiji kimsingi ilikuwa ni kazi ya serikali. Lakini bahati nzuri tumepata wafadhili wanaisaidia serikali, kitu ambacho serikali pia inasema hewala, tumepata wadau wa kutusaidia kwenye upimaji wa ardhi. Lakini kuna baadhi ya viongozi wachache wanasababisha mipango hiyo kufa. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo natoa angalizo kwa vijiji ambavyo vinakwenda kupimwa na hata vilivyopimwa, msipoangalia mtapata viongozi wa ajabu alafu wasiojua cha mipango.
Tuwe tunafanya kitu inaitwa ushirikishwaji kwa sisi viongozi na jamii ambayo tunaiwakilisha na tunaiongoza. Kwa mfano, mradi huu unapoenda kuanzishwa, sisi huku tumepata mafunzo na UCRT watafika vijijini kwetu Kutambulisha mradi huu na kuanza kufanya kazi kama jambo hii alivyotambulisha pale. Lakini mradi ukija kuisha baadaye, kama ni mipango iliwekwa matumizi bora ya ardhi na yenyewe inakuwa imeisha. Sasa mimi nilikuwa naomba tuwe washirikishwaji, viongozi, tunapoelimishwa kama serikali ya vijiji, tupeleke masuala yote kwenye mikutano mikuu ya vijiji.
Majadiliano hayo ambayo yanalenga kufanikisha andiko hilo yamewakutanisha pia makatibu tawala wa mikoa ya Manyara na Arusha pamoja na wadau wengine wa mazingira. Ramadhani Mvungi, Azam News.